Sio siri tena, ugumu wa maisha unaendelea kuwa mzigo kwa familia nyingi nchini. Ongezeko la bei umepunguza uwezo wa ununuzi wa bidhaa muhimu kama vile unga wa mahindi, gesi na mboga.
Familia ya watu wanne kupata chakula ya tuseme mara tatu kwa siku ni ngumu sana.
Nikikosa kubeba hii chondo siwezi kukula.
Kwa wapenzi wa ugali wataendelea kugharamika zaidi kufuatia bei ya mahindi kupanda hadi shilingi 5,800 kwa gunia. Madukani bei inazidi kubadilika ila haipungui. Katika maeneo mengi nchini, paketi ya kilo 2 ya unga wa sima haiuzi chini ya shilingi 190.
Kwenda kupata unga ya shilingi 150 ama 190 kwa siku, kupata hiyo pesa ni ngumu.
Serikali wafanye jinsi wanaweza fanya kwa subsidy ifike kwa wakati mzuri.
Na sio hayo tu, sokoni taswira ni kama hii. Kwa mfano, kaunti ya Mombasa, bei ya tomato imepanda kutoka shilingi 10,000 kwa kreti kubwa ya tomato hadi 14,000.
But unapata kutoka kwa upande wa mboga, upande wa tomato, kila kitu unaambiwa bei imepanda.
Kwa umekuja umejipanga na shilingi 100, unasema hii 100 yangu itanitosha hizi vitu kadhaa. Kesho ikifika unapata ile 100 hata inunui tena kitu.
Mbali na mboga, bei ya gesi imepanda huku Wakenya wakishinikiza serikali kuchukua hatua za haraka kutatua hali hii.
Kwa imesema italete chakula sijui GMO ama chakula aina gani, ilete haraka iwezekanavyo.
Pia tulibaini katika kaunti ya Kirinyaga, licha ya bei za bidhaa nyingi kupanda, bei ya mchele imepungua kutoka shilingi 190 hadi shilingi 170 kwa kilo. Ugumu huu wa maisha umetokana na baadhi ya sera ambazo serikali imetekeleza kama kuondoa ruzuku za mafuta na umeme pamoja na kupanda kwa bei za bidhaa zinazoagizwa kutoka nje.
Using more than 1000 for meals in a day, it's a bit hectic, na kazi bado unapata ajira ni ile ile.
Mariam Jahid, K24, Nairobi.